Amri sana? Kwa nini mnatumia nguvu sana kuongoza? Ina maana hamjiamini? Kwa nini mpaka mtoe vitisho? Tutapita huko. Tukiona unatisha watu tutakuambia. Tunataka jamani, wale watu ndio watakao tuombea kura. Sasa mkiwatisha, mkiwafrustrate, mnawatumia, mnawachanganya vitu, wanaamka na mastresi, wanalala na mastresi, hapo nawaambia kafanye kazi. Atafanya kazi na stress? Kuna watu hawataki hela, wanataka tu maneno mazuri. Kuna watu ukienda kuwasikiliza, wanataka tu wasikilize, uwape faraja. Madiwani wote ndio mliokabidhiwa ilani, si ndivyo? Sasa nyie ndio mliokabidhiwa ilani, kwa lazima mfungue kurasa kwa kurasa na mkaseme kwa wananchi, si ndivyo jamani? Na mkaseme kwa upole, msitoe jasho, msiwe wakali, msiwe wakali. Kiongozi hapaswi kuwa mkali, kiongozi ni msikivu. Msipaniki, msipayuke. Soma ilani vizuri. Umeshindwa kuelewa, njoo kwa katibu hapa. Umeshindwa kuelewa, waulize wenzako. Sisi sasa hivi tuna kazi moja tu, kuhakikisha mwakani, mwenyekiti, tunasema kwa wananchi kwa nini watupe mitaa. Ndio kazi tulionayo. Kwa hiyo ili waseme hawa madiwani na wenyeviti wao ndio watakao tusemee kwamba kwa nini watupe mitaa yote. Sasa kazi ya chama ni kuwasimamia, ni kufanya nini? Kuwasimamia, kuwaelekeza na kuwaongoza kwamba jamani, nyie watoto wetu, kazi tuliyowapa tulisema mkafanye 1, 2, 3. Kama mna changamoto tutawaita. Na niseme mwenyekiti, sisi tumekubaliana, na mimi kama mleki mwakilishi wenu wa taifa ambaye naongea na mama moja kwa moja, nisingependa kuona kiongozi anamsema kiongozi mwenzake hadharani, nisingependa. Neno maagizo sio neno je. Neno tushirikiane, tufanye nini, na tunataka wote tutengeneze. Wote hapa hakuna mmiliki wa CCM, amesema kakaangu Madoki. Mmiliki wa CCM ni wana CCM wa chini na sisi sote. Sisi tumekasimu madaraka kwa wana CCM na wafuasi wa CCM kule. Kwa hiyo moja, nataka kuona kila mtu anafanya kazi zake kwa utaratibu wa upendo wa hali ya juu. Tupendane, tupendane, tusitembee kwenye migongo ya watu. Kiongozi, simama kwenye uongozi wako, acha kupanda mgongo sio wako. Umechaguliwa kuwa diwani, simamia udiwani wako. Umechaguliwa kuwa mwenyekiti, simamia mwenyekiti wako. Umechaguliwa kuwa mwenezi, fanya kazi yako ya uenezi. Usije ukamsingizia mtu kufeli kwako baadaye. Mimi madiwani wote ni wa kwangu, wenyeviti wote ni wa kwangu, makatibu wote ni wa kwangu. Piga simu, nitakupa maelekezo, nitakushauri. Ukiwa na shida njoo ofisini kwangu, njoo popote, nitakuelekeza. Mimi ni mlezi, mimi ni mtu wa wote. Kwa hakuna anayemiliki Ndeme Mwaselela.